Kuonekana kwa tembo eneo la kata ya Bagamoyo wilayani Kiteto mkoani Manyara, hali iliyoleta taharuki kwa wananchi kutaka kuwaona tembo hao kwa ukaribu, kisha kuondolewa na jeshi la polisi kwa kutumia mabomu. Wananchi hao wamebadili changamoto hiyo kuwa fursa baada ya kusaka vinyesi vya tembo hao walioonekana wakidai kuwa ni fursa. EATV saa moja tumezungumza na mmoja wa wananchi hao aliyechukua hicho kilichoitwa kuwa ni dawa. Hapa anaeleza.
Okuta hii kwa sababu hii ni dawa ya allergy. Naona hii allergy ambao ya kichwa. Kitu kuna sisi kwa Wamasai tunaita tambazi. Hii ukichoma ikikauka tunaenda naanika, ikikauka inanusa moshi. Kuna ile watu nasikia upande mmoja kichwa inauma unapara.
Nao baadhi ya wananchi wamezungumzia tukio hilo, ambapo pamoja na mambo mengine hapa wanaeleza.
Na dada yangu alikuwa anaugua, kulikuwa anaumwa. Baada ya kuumwa akaja hawa watu wa tiba ya tiba asili. Akasema huyu yanahitajika ili tiba yake ikamilike, inahitajika mavi ya tembo. Tuliyafuata kuanzia hapo mpaka sehemu moja.
Nimesikia tu kwa watu wanasema mavi ya tembo ni dawa, lakini sijui kwamba inatibu ugonjwa gani. Lakini nimesikia watu wanasema hii mavi ya tembo ni dawa.
Kweli ni dawa. Ni dawa kwa sababu unapokuwa unapata changamoto ya mtoto amepata wanaita degedege, basi wale watu wa zamani au wale wazee wa zamani wanakuambia unatakiwa utafute mavi ya tembo, lakini uchanganye na maganda ya vitunguu swaumu. Na hata unakapofika katika maduka haya yanaitwa ya kuuza dawa za kisuna, nayo ni sehemu ya bidhaa ambayo huwa inauzwa, lakini matibabu yake yanahusiana na masuala hayo hayo ya kuwafukiza watoto wanapokuwa wamepatwa na degedege.
Kwa mujibu wa taarifa za wenyeji wa eneo hilo la Kibaya na ambao wanafahamu historia ya wanyama hao aina ya tembo na umuhimu wake, wanasema kwa kawaida tembo huwa na kumbukumbu ya eneo alilopita miaka 50 iliyopita. Hivyo kupita kwa tembo hao mjini Kibaya waliwahi kupita wakati Kiteto ikizinduliwa mwaka 1974.
Kwa sababu tembo ni tunavyosema kwamba ana akili sana kama binadamu. Wao wanaishi kifamilia, hakuna wala hawachanganyikani.
Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.